Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2024, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa ugenini nchini Algeria dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger, ambapo mchezo huu ni mchezo wa kundi A katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu utakwenda kuanza majira ya saa 2 usiku kwa pale nchini Algeria, lakini katika ardhi ya Tanzania ni saa 4 usiku. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu ni mchezo mzuri kwa sababu Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza mechi moja, walipoteza wakiwa na alama 0, lakini Yanga wanakwenda kukutana na MC Alger ambapo mechi yao ya kwanza walicheza pale DR Congo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Mazembe na kuweza kutoa sare ya 0-0. Kwa Yanga anaanza kampeni yake ya kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, na historia inaonyesha head to head Yanga Sports Club na MC Alger wamekutana mara mbili mwaka 2017. Katika hizo mara mbili Yanga Sports Club alifanikiwa kushinda bao 1-0 nyumbani, lakini ugenini pale Algeria aliweza kupoteza kwa magoli 4-0. Kwa hiyo ni mchezo mwingine, mchezo mzuri ambao unakwenda kukutanisha vilabu ambavyo kwa sasa vinafanya vizuri katika bara la Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka Yanga Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger pale nchini Algeria, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya MC Alger, kwa sababu Yanga wakifanya vizuri ndipo kufanya vizuri kwa taifa la Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger kupitia mtaalam kocha wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club Sead Ramovic ameweza kuweka hadharani kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kushuka dimbani kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya MC Alger. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra, screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika bara hili la Afrika. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama Gyao Otoula Kwas, huku fullback namba 3 ni Nixon Clement Kibabage. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Ibrahim Hamadi Bacca, huku center back namba 5 akienda kusimama Dickson Job the Shark. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji Duke Abuya. Winga namba 7 atakwenda kuanza Stephane Aziz Ki, huku eneo la kiungo namba 8 akienda kuanza Mudathir Yahya Abbas. Eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kusimama mchezaji Kennedy Musonda, huku eneo la kiungo namba 10 akienda kusimama mchezaji Pacome Zouzoua, na winga namba 11 atakwenda kusimama Max Nzengeli Mpia Mbappe wa Kongo. Kwa tunaona hicho ndicho kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kitashuka dimbani siku ya leo majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki kwenda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya MC Alger. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi cha Yanga Sports Club dhidi ya MC Alger? Je, kwa upande wako kwa kikosi hiki unaiona Young Africans ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.